Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu wapenzi wafuatiliaji popote pale duniani mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Katika pitapita zetu kwenye media tumekutana na klipu moja ya mzee mmoja ambaye wanamuita Clemence Mwandambo. Mzee huyu akionekana kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuita majina ya dharau na kebehi na kunasibisha matusi yake na dini ya Uislamu kwamba angalia sijui Mtume Muhammad, angalia sijui hivi, na kumtukana Mwenyezi Mungu. Sasa matusi yale sijajua kwamba ni kutaka kiki kwenye media ama ni kapewa fungu ili amtukane Mwenyezi Mungu ama kapewa fungu watukane Waislamu, hiyo anajua yeye. Na matusi yale ambayo amemtukana Mwenyezi Mungu, basi Allah huyu ni kiumbe wake, yeye ndiyo atajua mwadhibu ama amsamehe kulingana na nia yake huyu bwana. Sasa sisi kwa haraka haraka, pasi na kupoteza muda, tumsikie yale anayoyasema, kisha baada yake na sisi tuseme neno.
Aliua watu wengi mno. Nenda Mungu alipofuatana na Mtume Muhammad kwenda kuwafanya watu kuwa Waislamu kwa mkono wa Mtume Muhammad, huyu Mungu aliua watu wengi mno. Kwa hiyo Mungu mnayemwabudu ni muuaji. Shetani hana sehemu aliyoua mtu. Naomba mnipe ushahidi wapi shetani aliua mtu. Lakini Mungu wenu ameua watu wengi mno, na mpaka leo watu, huyo Mungu ndiye anawanyima watu pumzi, wanakufa mahospitalini. Huyo Mungu ananyang'anya pumzi, watu wanakufa. Ni muuaji na ni mshenzi,
Kama mlivyomsikia kwamba sijui mtume kwamba kipindi kuwapa watu Uislamu huyu Mungu ni muuaji. Sasa jamani, kama Mwenyezi Mungu hawa viumbe ni viumbe wake, kipindi wanazaliwa Mwandambo hakuja na kulaumu kwamba kwa nini huyo Mungu amesababisha viumbe wao wawepo. Je, akiwaua ama akiwachukua, huyu Mwandambo anakeleka kipi Mwenyezi Mungu kuchukua viumbe wake? Ni kipi kinamhusu ama kinamuuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuchukua wale viumbe wake ambao amewaumba? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mumit, Mwenyezi Mungu anafisha tena bila haja wala mashaka, pasi na kuwa kwamba sijui akifisha kuna haja fulani ataikidhi ama sijui anapata tabu. Ye Mwenyezi Mungu wale ni viumbe wake, uhai wao ni wenye kufaa na kufa kwao ni kwenye kufaa na kuondoka kwao ama kuwepo kwao pia ni kwenye kufaa. Sasa huyu Mwandambo anachokeleka ni kipi? Lakini tumsikie tusi hili ambalo ni zito mno, tumsikie.
ni muuaji na ni mshenzi.
Sasa tusi hili sisi hatutalizungumzia, ila kwa sababu mwenyewe ni mtu mwenye akili timamu na akaona kwamba tusi hili ni sahihi kuliita ama kumtukana nalo Allah subhanahu wa ta'ala, basi sisi tunamwachia Allah, yeye ndiyo atajua kwamba amwadhibu ama amsamehe. Lakini tuwanasihi wale ambao wanapita kwenye mapito ya bwana huyu mzee huyu kwamba wajichunge sana. Mwenyezi Mungu hashindwi kumgeuza huyu mzee akawa kama kiumbe wa ajabu, na hashindwi huyu mzee kumfisha muda wowote ule ambao anaotaka. Kwa hiyo tunamnasihi ya kwamba aombe msamaha na kiki za kiholela za ajabu kama hizi basi aziache, kwa sababu tunamwambia Mwenyezi Mungu ni mkali mno wa kuadhibu.